Nimeshakwambia nyamaza. Basi nyamaza.
Mume wangu, moyo wangu unaniuma mno.
Najua. Nalifahamu hilo. Si wewe peke yako, hata mimi pia nina uchungu kwa sababu aliyetuondokea ni mtoto wetu.
Mwanangu amelia sana usiku. Mwanangu amelia. Amelia mwanangu. Sijui ni kitu gani ambacho kimetokea. Sielewi mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Kila kitu Mungu ndo anapanga. Na hili jambo limepangwa na Mungu. Kikubwa kulia sio solution ya hili tatizo. Kikubwa ni kujua sisi tutamstiri vipi mtoto wetu.
Zawadi, wewe ni mwanamke mzuri. Wewe ni mwanamke mwenye hekima zako. Mimi nimetoka kuvutiwa sana na wewe. Nadhani utakapokuwa na mimi hakuna mtu yoyote ambaye atakayekuchezea. Na katika kijiji hiki ufalme huu ni wa kwangu. Dunia hii unayoiona ni ndogo sana kwangu. Nitakupa yote maisha unayotaka wewe. Ila tu uwe na mimi. Si umenielewa?
Hebu naomba unisikilize. Mimi nilishakwambia sikutaki. Kwa nini unielewi? Eh? Kwa nini unanisumbua? Sikutaki jamani. Isitoshe mimi ni mke wa mtu. Hebu ona unanisimamisha barabarani kama hivi. Haya, mume wangu akatokea hapa. Namjibu nini? Eh? Sawa, wewe ni mtu si unajulikana hapa kijijini, ndio tunakujua. Lakini mimi siwezi kuwa na wewe hata iweje. Siwezi kuwa na wewe.
Vina hii mikono yangu.
Ndio nimeiona.
Muda wote nilikuwa nikimshika yeye, lakini sasa hakuna kitu.
Nyamaza mke wangu. Nyamaza. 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 Jikaze. Jikaze basi. Nyamaza, nyamaza basi.
Zawadi, nadhani unanitambua vizuri kwa mimi ndo Nganyaro. Sishindwi na chochote katika kijiji hiki. Nikitaka jambo langu lazima litimie kwa wakati. Sasa basi, una masaa machache ya kufikiria. Uendelee kuwa na mimi ama hicho kijibwana chako. Kijibwana chako ni kipumbavu, kishenzi, hata kwenye kiganja changu hakijai. Nikiutaka uhai wake ni dakika chache tunakichukua. Jione ni mwanamke mwenye bahati kubwa sana kupendwa na mwanaume kama mimi. Na endapo ukinikubalia, ufalme wote wa kijiji hiki itakuwa ni mali yako, na wanawake wa kijiji hiki wote watakupiga magoti wewe. Ila tu nahitaji pendo lako.
Hivi wewe, kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Nimeshakwambia mimi sikutaki. Sikuhitaji. Sawa? Hayo yote ulozungumza ni kweli, yanawezekana, lakini ni kwako, sio kwangu mimi. Mimi ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu. Naipenda ndoa yangu, sawa eh? Kwa siwezi kuwa na mtu kama wewe. Abadan, haitowezekana. Kwenda huko.
Na!
Nena, Nena. Mbona moto hivyo mwenzangu? Unatembea kama unaenda kuzima moto.
Mamangu. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, mwanangu anaumwa tangu jana usiku. Anachemka vibaya mno. Nilimpatia panado tu, Lakini leo ameamka anaharisha, anatapika. Alafu sasa siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Sina hata shilingi 100. Unavyouona mguu huu, naenda kwa mama Maua akaniazime at least 5,000 tu niweze kumpeleka mwanangu hospitali.
Wewe achana na mambo ya hospitali. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Huyo mtoto sio wa kupeleka hospitali. Twende nikupe dawa umpelekee, ukamwekee kwenye uji. Atakaa vizuri na atapona.
Atakata kuharisha na kutapika?
Tena linafanya faster.
Basi sawa. Nitashukuru.
Ah, twende.
Mambo Maua.
Poa nzima.
Ah, naona mwenye kuteka maji.
Jioni maji ya kuoga.
Ah, kweli. Unajua kwamba ni mzuri mithili ya keki. Alafu unajua nini? Yaani hapo kifuani kwako nikitazama sasa hivi kama saa 6 hivi. Hakika ni mzuri sana. Na Mungu alipokuumba kama alikuwa yupo likizo hivi, akatulia, akajaza udongo panapostahili, akaongeza hapo kwenye face. Ese, na Ese alitulia sana. Yaani rangi yako tunakwambia udongo wa Dubai, kwa sababu ni mzuri sana. Tunakwambia kwa Kiingereza tunakwambia white paper. Hakika unashawishi. Sasa mimi mtokea sana kukupenda na natamani uwe mpenzi wangu.
Nitakufikiria wewe. Kesho nitakupa jibu lako.
Na imani jibu langu litakuwa zuri na kunipa matumaini. Hapo.
Karibu.
Ah, asante mama.
Nisubiri mwana.
Ah. Ah, asante.
Dawa hii hapa. Uende ukoroge uji. Uache upoe. Umpe. Usije ukaweka kwenye uji wenye moto. Sawa mwali wangu?
Sawa.
Nenda umpe, atapona.
Nashukuru mama.
Hata usijali, watu husaidiana.
Nashukuru sana. Acha nikafanye hivyo.
Haya.
Bingwa kutongoza. Sasa hicho kimkia kinakuwasha. Sasa nitakushika bega, tuone hicho kimkia kitafanya kazi vipi. Mimi ndio Nganyaro.
Mke wangu, unajua jana ulipika tambi zile, Lakini sawa, nilikula lakini sija enjoy sana. Natamani leo nipikie ugali mmoja mkubwa afu na mlenda wako ule unawekaga karanga, unachanganya changanya. Au ana enjoy sana nikila vile. Burudani
Najua ndo mboga unaoipenda mume wangu.
sana.
Basi usijali, leo lazima nikupikie.
Jitahidi sasa kipindi unapika ugali wa mkubwa, si unaona mwili wa kitambi kama hiki hapa, hiki kitambi hakijengwi na matofali,
Mume wangu bana.
sosi.
Usijali. Ehe, mume wangu, hapa nimekumbuka. Jana wakati natoka kwa shoga yangu yule Fina yule. Njiani nikakutana na ule Nganyaro. Yaani yule kaka sijui yupoje mume wangu. Anapenda kunisumbua. Kanivuta mkono njiani. Anaanza kunitongoza. Na sio mara moja wala mara mbili. Yaani ni hiyo tabia ni amezoea kila atakaponiona.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kanyaro. Yaani Nganyaro anakutongoza wewe. Na wewe anakusimamisha unasimama.
Ndio.
Usizibebe.
Wewe vipi mwana? Acha wenge. Vipi?
Oh mwanangu. Yule mtoto simkutana naye mwanangu. Si nikamuelekeza? Yaani nimemaliza kodi zote mwanangu. Ile natoka tu. Nikakutana na mjomba wake. Wewe akanipa kanichimba mkwala. Kanichimba mkwala mwanangu. Kaniambia kwamba atanishika bega mwanangu.
Oa umeisha. Yule faza yule umeisha. Ha? Kama kakwambia vile anafanya kweli yule. Sikia sasa, kwa ushauri mdogo. Kavae pini. Wewe funga pini mkononi, funga wewe unavyojua. Yule anazibeba kweli yule.
Sema mwanangu nini? Mimi nimekuelewa. Sema hata hapa hata viatu sina. Sema mwanangu tutazungumza. Hivi sasa hizi kwanza nikitu. Sema tuwasiliane ndugu yangu.
Poa. Ila zingatia nilichokwambia sasa.
Mume wangu, hasa mtu nimekutana naye njiani, umeona? Kanisimamisha, kanivuta mkono. Yaani yule ni mbabe, yaani hata sijui yupoje. Tena ameshasema kabisa kwamba yani wewe akuogopi. Anasema ni mwanaume wako mwenyewe ajai hata kwenye mkono wake. Umeona? Yaani anadharau, mimi hata sijui yukoje yule kaka jamani. Yaani ni ananisumbua nakosa talaa. Kisi imani akinikuta ndio hivyo hivyo. Popote atakaponikuta lazima niambie ujinga wake. Aniheshimu hata kidogo. Na anajua mimi ni mke wa mtu.
Kwa Nganyaro ajui kwamba wewe ni mke wangu au dharau anazozileta hizi. Nisikilize mke wangu. Waswahili wanasema kwamba ukimya ni majibu tosha, lakini kwangu Ukimya ni ujinga. Kanyalo, si ndio alichokwambia hicho? Sasa subiri.
Jamani.
Tulia hapo hapo.
Unaenda wapi sasa?
Mke wangu nisikilize. Hawezi kuniletea mimi dharau.
Mume wangu, hebu usiende jamani, achana naye huyo mtu.
Wewe si ndio umeniambia? Subiri. Subiri majibu.
Wewe mume wangu wewe. Mimi ndo naenda kuwa mjane hivyo jamani.
Kidao mwanangu.
Abe shangazi.
Mwanangu, sasa hivi wewe umeshakuwa mkubwa. Na mimi shangazi yako nimekulea mpaka hapo ulipofikia, umekuwa binti mkubwa. Ningelikuwa na roho mbaya au sikutakii mema, nikufanyia jambo lolote baya. Eti shangazi yangu, muda wowote na saa yoyote anaweza akatokea mwanaume akakuoa. Ila sasa unapoenda kwako shangazi, inatakiwa uwe na kinga ya kukulinda ili watu wakuheshimu, watu wasikudharau. Kama mimi hapa shangazi yako watu wanavyoniogopa. Usibadilike shangazi. Uchawi sio mbaya. Uchawi mpaka mtu akuchokoze kidogo.
Shangazi, nikwambie mara ngapi kwamba mimi siko tayari na hicho kitu chako? Mimi siutaki uchawi, nimeshakwambia.
Koma. Uishi hapo hapo. Hapa tuko njiani. Na nimesema mimi shangazi yako lazima ulisi. Unategemea uende hivi hivi? Na nimekwambia uchawi utaushika, mimi ndio shangazi yako.
Hapana.
Wewe ndio utaulisi.
Siushiki. Siushiki kabisa. Hivi nikwambie mara ngapi? Wewe kama unafanya fanya wewe, unajisikia raha gani?
Hauoni watu wanavyoniogopa? Eh? Watu wananiheshimu. Eh? Wewe hutaki kuheshimiwa?
Mimi kwangu mimi sina ufahari na kuogopwa. Yaani amani yangu, furaha yangu ni kuishi na watu vizuri, sio kuogopwa. Kama wewe shangazi unajisikia raha na ufahari kuogopwa na watu, mimi hapana, siutaki na sitoutaka.
Shikamoo na nini na nini?
Ulikuwa ukinitafuta mimi.
Aka mimi aka sikutafute.
Hii dawa baba utapona, umesikia? Umesikia Alan? Kunywa babangu. Kwani dawa ya uchungu sana baba? Mbona mimi nimeonja sio ya uchungu sana? Kunywa. Ukinywa vijiko vyako vingapi tu hapa, 10, 15, dawa inaenda kufanya kazi vizuri. Unasikia babangu? Utakuwa umepona. Unaenda kucheza mpira na mjomba Kamilimba. Unasikia? Unaona kila siku anakuacha hapa. Anaondoka peke yake mazoezini. Au wewe hutaki kwenda kucheza mpira? Nakunywa. Alan, sasa mbona unanitapikia mwanangu tena?
Sikutafuti mama.
Nisikilize. Hiyo panga ni kwa ajili ya matumizi yangu mimi.
Kuni, kuni baba, kuni. Mamlaka ya Mungu kuni.
Oh. Kumbe mimi kuni. Nisikilize. Mimi ndo Nganyaro.
Nganyaro nakujua kipara. Mande.
Sasa utapata majibu.
Nimekwambia usiweke mdomoni, kuweka mdomoni unaufikiria sana. Eh? Sasa hivi usitapike, umesikia? Haya. Usiweke mdomoni. Fumbua mdomo. Ah, meza mama. Meza. Meza, meza babangu, meza. Jomba Kamilimba leo akija atakuletea zawadi nzuri, umesikia? Ah, meza. Meza, meza, meza. Ah. Hapo sasa, hapo sasa. Unaona ulivyokunywa? Nakwambia usikae navyo. Sasa hapo umekunywa vizuri mwanangu. Na hii ngolo nitapikia inabidi nikaibadilishe. Pumzika sasa. Nisikia baba? Tusikilizie dawa babangu eh. Nisikie.
Mume wangu nini? Mume wangu. Mume wangu. Ni nani? Nani mume wangu?
Anakuja, anakuja.
Tulia basi, tulia.
Huyu. Nani?
Niache kwanza, inuka. Nini?
Mama. Jina nalo anakuja.
Sikiliza, naomba nisikilize. Shida nini?
Mke wangu. Ya yule jamaa mkubali tu, mkubali. Kama mtatoa roho mimi hapa mimi. Mtatiwa. Nani?
Nimkubali vipi mume wangu? Nisikilize basi. Mume wangu umeona sasa, mimi nilikwambia yule mtu sio mtu mzuri. Umetoka hapa nimekwambia kabisa mume wangu mimi sitaki kuwa mjane. Hebu ona sasa.
Mke wangu makubwa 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 mke wangu. Na mimi hapa nimeenda nani mimi hapa mimi nimeenda kule kule nimeenda. Napanga. Kaja. Kaka upepo yule mtu afai yake Mungu na mimi.
Hebu naomba unisikilize basi, tulia kwanza, tulia. Sawa? Mimi nilikwambia kwa yule mtu usiende. Yule mtu huwezi kwenda tu ovyo ovyo unavyoenda wewe. Umeona sasa? Eh? Lakini hujaumia mume wangu. Nilisema mimi, nilisema yule mtu sio mtu mzuri. Umeona sasa? Unakuja kudondoka hapo. Utakuja
Maua, mambo shoga yangu.
Poa za siku.
Mzima bora hata nilivyokukuta. Najipe shoga yangu. Umefanyaje Kamilimba?
Mimi hata sielewi shoga yangu. Yaani siku hizi Kamilimba amekuwa na hasira. Akiniona tu anakimbia. Sielewi hata nimemfanyia nini.
Maana juzi kaja kwangu nakwambia ananiambia hataki kukuona hata kukusikia hataki kabisa. Si umefanya nini?
Yaani hiyo juzi hiyo tumetoka kupanga tukutane, nimpe jibu lake. Na nipanga kumpa jibu zuri tu. Lakini alivyoniona nashangaa amenikimbia hata sielewi. Samele, mimi nampenda sana Kamilimba. Kwa hiyo jitahidi kuongea naye.
Ah, mimi tena shoga yangu. Sidhani kama atakubali.
Atakubali tu. Sasa tutafanyeje?
Nitajaribu kama atakubali. Ngoja mimi nikateke maji.
Haya poa. Haya baadaye.
Shangazi, kumbe nilikuwa nakutafuta huko kote, kumbe uko huku.
Ndio niko huku nafagia fagia hapa. Ulikuwa unasemaje? Mbona hata usalimii binti?
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Umeamkaje?
Ila shangazi, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Kitu gani hicho? Ongea.
Yaani siku hizi kuna kitu mimi hata sikielewi. Yaani kama leo usiku nimeota shangazi umenipeleka sehemu, umeniweka katikati, sijui kwa watu wengine wanakula nyama, wengine wanapiga vigelegele. Yaani na nilivyoshtuka Yaani ni mtu ambaye ni yani kama vile nimechoka.
Hata sio ndoto mwanangu.
Shangazi, unamaanisha nini?
Namaanisha umekuwa mtu mkubwa. Wewe umeshakuwa, utakuwa gwiji wa magwiji mwanangu. Mwanangu akulile, mwanangu akulile.
Habari yako?
Salama.
Njia ulioichagua kuipita sio sahihi.
Nimefanya nini labda uniambie ili nijue?
Ukuaji wako utakuponza kwa sababu moja, umechagua kupita njia ambayo sio sahihi. Kwa nini usifanye kwanza mambo yako? Eh?
Mzee Maulidi, ni kitu gani ambacho nimekukosea mpaka unaongea hivyo unaniweka katika mabano?
Unajikuta boksi sana, si ndivyo? Asa wewe ukijizima data watakuwashia wifi. Sijui unaelewa. Nyumbani kwenu kuna mashamba mengi sana ya kulima. Laiti kama ungetoka hapo kaenda kulima huko, sasa hivi ungekuwa hata na eka 5 za mpunga. Kwa nini unafuatilia mambo ya watu wewe? Kamdomo. Kamdomo. Utauponza.
Ila uwe unaongea kama mtu kakosea wapi ili mtu ajue. Sio unamweka mtu tu unamwambia afu unamwacha mtu anakaa haelewi nini amefanya. Unaniacha kwenye mabano, nimefanyeje?
Kwenye mabano eh?
Nimefanyeje?
Jibanue.
Mwanangu akulile, mwanangu akulile.
Mwanangu. Dada mwanangu, dada. Dada mwanangu, dada. Umeniulia mwanangu dada. Dada umeniulia mwanangu dada. Dada.
Wewe ukomee hapo hapo. Ulivyokuja kujiunga kwetu ulitegemea nini? Ulivyokuwa kula wengine je? Leo ni zamu yako. Tena ukae kwa kutulia. Usimsafirishe, usimpeleke kokote. Mzike pale bondeni na sisi tule nyama kama unavyokula nyama za wengine.
Dada, kwa nini umeamua kunipa dawa hapo naenda kumwangamiza mwanangu?
Ndio, kwani ulikuwa hujui?
Umenipa dawa kumuumiza mwanangu dada.
Je, ulikuwa hujui?
Dada.
Ulikuwa hujui?
Kidawa, Kidawa mwanangu, Kidawa mwanangu, Kidawa, Kidawa mwanangu, Kidawa mwanangu, Kidawa mwanangu mwenzio, mwanangu mwenzio. Mwanangu sina, leo mimi sina mtoto tena. Mama mwanangu, mama mwanangu, jamani mwanangu, mwanangu mwenzenu, mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama, mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama mwanangu, mama, mama mwanangu.
Na mke wangu, ya kale ni ndoto ya kesho, ni matumaini yangu. Sahau yaliyopita, tugange yajayo.
Mume wangu, ni heri kuwa kipofu kuliko kuwa na mtazamo mmoja.
Unamaanisha nini?
Kifo cha mwanangu hakikuwa kifo cha kawaida. Nahisi ulikuwa ni mkono wa mtu.
Hata mimi sijaridhishwa na kifo cha mwanangu. Nitafanya juu chini nitafute ukweli, na kama nikijua sitamwacha mtu salama.
Mbona ni mara zote umekuwa kimya? Huhangaiki, hujishughulishi. Utaanzaje hali ya kuwa umekaa kimya?
Nafahamu hilo, na sio kila umiapo nikaonyesha maumivu. Mimi ni mtoto wa kiume.
Sawa mume wangu, nitafurahi kuona unalipambania hilo.
Tuko pamoja mke wangu.
Da. Kamilimba, hivi unajua kuwa maskini waga hana rafiki, na hata akiwa naye basi waga ni rafiki wa kweli na sio feki.
Lugano,
Niambie.
unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kamilimba, wewe ni ndugu yangu. Nimekaa nikawaza juu ya swala lako lile, nikaona litakuletea shida baadaye, kwa sababu Nganyaro ni mtu hatari sana hapa kijijini, na kwenye hili sidhani kama kuna utani kabisa.
Majuto ni mjukuu Lugano, na najutia sana kumfuata Maua. Nahisi labda nisingemfuata, nahisi yote haya yasingetokea.
Ndio muache sasa kutongoza tongoza watoto wa watu mtaani, yani kila kibinti unachokiona unatamani kuruka nacho, yani kila kibinti unachokiona unatamani ukinongoneze utongo, yani sio kweli mwanangu. Haya,
Hakika kwa hiyo naona kama najifunza, maana sasa hivi nimekuwa sina amani kabisa ndugu yangu.
mimi nishavuka huko. Mimi huwezi kuona yani watoto wa mtaani hapa eti natamba nao ile. Wapo kweli, lakini oya mtaa umejaa vibwengo huu mwanangu.
Kwa hiyo unanishauri nifuate tabia zako?
Mara mia ukafanya kama hivyo. Yaani mara mia ukafuata kama mimi ninachokifanya. Ila hata ng'ambo huko wadada hapo kibao.
Dazabibu.
Kuna nini? Mbona una wasiwasi sana mdogo wangu?
Yaani bora hata nimekutana na wewe hapa dada yangu. Dazabibu, mumeo
Amefanyaje tena?
ananisumbua, mumeo ananitongoza kila kukicha, kila anaponiona ni ananitongoza mimi tu, yani mimi mpaka nachoka, sijui nifanyaje dadangu.
Amekutongoza?
Ndio, na mpaka sasa hivi nilimfikishia mume wangu, mume wangu alienda kwake. Lakini sijui hata alimfanya nini mume wangu. Yaani mume wangu amerudi nyumbani hajielewi. Yaani sisi ni matatizo kila siku mimi na mume wangu. Inafikia kipindi sasa hatuelewani tena.
Huyu mwanamume ana shida gani jamani? Yaani kila kukicha leo hili leo hii jamani, mbona mimi simuelewi?
Ndio hivyo dadangu, naomba unisaidie sana. Naomba kuongea na mume, mwambie aniachie ndoa yangu. Naomba aniache. Yaani ananisumbua, mimi ni mke wa mtu. Alafu mimi bado ni mdogo. Kwa nini ananisumbua?
Nimekuelewa mdogo wangu. Usijali, nitaenda nitakaa naye chini na nitazungumza naye. Haya yote yatakwisha.
Sawa dadangu, nitashukuru sana. Yaani hapa nilitaka nije kwako lakini nashindwa naanzia wapi? Ninavyomuogopa yule bwana. Naanzia wapi? Ila Mungu tu katukutanisha mimi hapa na wewe, nimeweza kukufikishia ujumbe wangu. Naomba tu ongee naye vizuri kistaarabu kwamba aniache na amani yangu, aniache na mume wangu. Nampenda mume wangu, naipenda amani yangu. Sawa?
Sawa mdogo wangu, usijali, nitaongea naye.
Sawa dadangu, nitashukuru. Haya.
We, umetoka huko kote ukuja kukojolea vitu vyangu hapa?
Hapana mama, mimi nimetoka kwenye safari zangu huku nimekuja nikaona nikojoe, mkojo umenibana. Kwani shida iko wapi mama?
Ah, hujaona eh? Hujaona. Hiki ni nini?
Hapana mama, mimi sijaona mama, mama sijaona samahani mama, mimi ningekuwa nimeona nisingefanya.
Sasa mkojo wako naenda kukukomesha.
Mama, mama kaenda wapi mama? Mama mkojo wangu. Mama usifanye hivyo. Mama mkojo wangu. Mama usifanye hivyo.
Umeamua kwenda kwa mganga.
Siendi
Unampenda sana mwanao, sio? Sasa nisikilize. Kuanzia leo na siku zijazo ni hamna kwenda kwa mganga.
Sawa sawa.
Endapo ukirudia nitakufanya kitu kibaya. Na huyo mkeo asisubutu kwenda kwa mganga. Nitamuua. Umenielewa?
Siendi.
Mimi ndio Nganyaro. Nalifanya napenda sana mtoto wenu. Aliyekufa kafa.
Sawa.
Tamla nyama. Tamla nyama mkeo.
Karibu ndugu wangu.
Asante ndugu yangu, mimi nimekuja hapa nina shida sana. Yaani nina changamoto na huyo mume wangu, simuelewi kabisa.
Nganyaro.
Yaani vitu anavyovifanya mpaka anasababisha mimi na wanawake wenzangu wananitenga.
Sasa dada, hapo mimi sijakuelewa. Kutengwa kwako na majirani na mume wako inahusiana na nini? Eh? Hivi wewe au majirani ungewajua pasipokuwa na Nganyaro? Kwa nini usiishi maisha yako tu? Eh? Mbona mimi naishi maisha yangu? Unaona mimi nafuatilia majirani amesema nini? Au huyu kasema nini? Eh? Ishi maisha yako wewe na Nganyaro wako. Labda uniletee mada nyingine mimi nitakuelewa. Lakini kuhusu majirani yasikuumize kichwa.
Kinachoniumiza zaidi, amemtongoza Zawadi. Na la Zawadi ni mke wa mtu. Je, mume wake akija kujua inakuwaje hapo?
Nisikilize. Kama mtoto kafa, kapotea, kafanyaje? Tushukuru tu Mungu, mimi huko siendi.
Huo ndugu yangu mtihani. Tena Nganyaro ameenda kutafuta balaa. Jamani wanaume hawa.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Hadi bora mara 10 angemtongoza mtu ambaye hana mume, ningesema labda anataka kuongeza mke wa pili.
Ndio hivyo. Kwa hiyo amemtongoza Zawadi. Hebu niambie, mume wake akija kujua hii shida itakuwaje yani? Atamwacha salama kweli mume wangu? Yaani vita anawachokoza watoto wadogo. Yeye ni mtu mzima kabisa, lakini anaenda kuchokoza watoto wadogo. Anataka nini sasa kwa watoto wadogo sasa? Si vita nyingine hiyo tena?
Sasa sikiliza ndugu yangu, nikuondoe tu hofu. Mimi Nganyaro nitaongea naye. Hata mimi binafsi amenikwaza. Hii ni vita, tena vita kubwa. Yule ni mke wa mtu, ndoa iheshimiwe.
Sawa, nashukuru.
Nenda kale ugali wako ukushuke, kazi niachie mimi.
Acha nikuache.
Mbona unawahi?
Acha tu niwahi ndugu yangu.
Hili mbona nalo janga. Huyu mkuu naanzaje kuongea naye? Kwa vita wala hakuna uongo zambi. Nganyaro, nani anamuweza hapa kijijini? Kumpoza tu apate kwenda kutulia.
We! Tena usinichanganye, sijui unanielewa? Tulikubaliana vizuri tutaenda kwa mganga. Kipi kimetokea?
Mke wangu, yaliyonikuta huko anajua Mungu mwenyewe. Yaani amenikuta makubwa mpaka unavyoniona hapa mwili wenyewe natetemeka. Wewe achana nayo una.
We! Jiandae twende kwa mganga.
Mimi siendi, nenda wewe.
Nimesema twende. Twende.
Kilichonikuta huko akifai hata kusimulia, mimi siendi.
Ah, we! Wewe, twende nimesema.
Fina, mimi siendi.
Twende. Ah, twende.
Oh, na mwana na mwana nyope ntwao na mwana. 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 Oh, nyope ntwao we. We nyope ntwao we. We nyope ntwao we. Karibu.
Asante mganga.
Kusaidie nini?
Mimi mganga, wakati natoka kwenye safari zangu huku nikafika
Subiri kwanza. Chukua hayo maji hapo unywe kwanza.
wakati natoka kwenye safari zangu huku nikafika sehemu sasa mkojo ukanibana. Nikasema ngoja nikojoe, nikakojoa. Wakati naendelea kukojoa pale kuna mama kaja. Kaongea sana pale, kasema mbona anakojolea vitu vyake. Sasa wakati naangalia pale nikakuta kweli nakojoa kwenye chungu. Kilichofuata pale kabeba kile chungu kaondoka nacho. Akasema atanifanya kitu kibaya sana. Sasa mimi sielewi anaenda kufanya nini mganga, naomba unisaidie.
Na ndo maana mnaambiwa hivi, mkikuta vijiji vya watu muheshimu vijiji vya watu.
Lakini mganga, naomba unisaidie kwa sababu mimi sijui anaenda kufanya nini kwenye ule mkojo. Naomba unisaidie mganga kama unaweza.
Sasa nisikilize nikwambie. Si unataka mkojo wako urudi?
Ndio.
Unataka mkojo wako urudi?
Ndio.
Masharti utaweza?
Nitayaweza mganga kwa sababu kasema atanifanya kitu kibaya, mimi nitayaweza. Niambie mganga.
Sasa naomba ukatafute chungu ulete hapa. Alafu uchukue na mkojo wako ulete hapa. Unipilikana? Umesikia?
Ndio, nimekuelewa mganga.
Munividi kaza kung'ani vyumba vya vanu. Hambi nepo kuvema vili. Kuveleka au kutokuveleka. Yaani kuzaa au kutokuzaa, hayo yote inawezekana.
Na unapoondoka hapo usije ukageuka nyuma. Naomba unyooshe moja kwa moja, kwa sababu ukigeuka nyuma kila kitu kimeisha. Na mimi nitakuwa nishamaliza. Na usikanyage tena hapa.
Sawa.
Naomba uondoke sasa hivi. Uganga kazi na uganga lawama. Lawama yenyewe ndo kama hii hapa. Kila nokuja lazima aje hapa. Karibuni sana.
Karibu.
Asante rafiki yangu. Pole na msiba.
Namshukuru Mungu. Kila kitu kimeshaisha sasa.
Ndiyo. Lakini Fina, mimi naona hichi kifo cha mwanao hakikuwa cha kawaida kabisa. Yaani napata mashaka makubwa sana na wasiwasi. Yaani mtoto, yaani amelala tu asubuhi, amefariki. Hajaumwa hata kidole. Kweli? Hapana, kuna kitu hakikuwa sawa kabisa.
Una uhakika gani kama ni mkono wa mtu? Na ni nani anayeweza kusubutu kuyafanya hayo?
Naweza ngasema na uhakika. Yaani mimi sielewi kabisa. Roho yangu hainipi. Alafu sitoshe huu mtaa. Huu mtaa sio mzuri Fina. Hebu inuka, amka usingizini. Eh? Yaani kirahisi rahisi tu.
Zabibu,
Abe mume wangu.
njoo hapa. Umetoka wapi saizi?
Nimetoka kwa rafiki yangu mume wangu.
Maswala ya ndoa yangu kwenda kueleza watu huko nje, unahisi watakusaidia?
Kwani nimefanyaje mume wangu? Mbona mimi sikuelewi?
Hao kenge wenzio hawatakusaidia chochote. Nioe mwanamke wa pili, nisioe mwanamke wa pili, hilo halikuhusu.
Naomba unisikilize. Mimi nina mganga wangu. Huyo mganga yuko vizuri sana tena kwenye masuala kama haya. Nataka nikupeleke. Lakini mimi na wasiwasi na hichi kifo cha mwanao.
Wewe vipi?
Amna, bye. Baadaye.
Ngoja, umeona nini?
Amna, baadaye.
Na kutongoza wanawake nje ni jukumu langu na sira kwako.
Sikiliza mume wangu, hivi vitu unavyovifanya mimi sivipendezi navyo. Yaani vinaniumiza kabisa.
Pumbavu! Ninapokueleza kitu unapaswa unisikilize matakwa yangu, nini ninachokitaka, na si kunipandishia sauti mimi. Umekuwa eh? Na kuizo umekuwa. Sasa ije ijirudie tena, nitakuonyesha vile unavyopaswa kuonyeshwa.
Wewe unajifanya mjuaji sana, si ndio? Ako kamdomo kako kitakuponza. Usipende kutufuatilia. Usipende kutufuatilia. Na kuonya. Na kuonya. Nitakupoteza. Ukirudia nitakupoteza.
Panganyika Panganyiko, sema Panganyika Panganyika twende. Panganyika, nyama Panganyika nyama Panganyiko, Panganyika twende. Karibu. Nikusaidie nini?
Mtaalamu, mimi shida yangu mwanangu amefariki, lakini sielewi amefariki kwa kudra za Mwenyezi Mungu au ni mkono wa wanadamu.
Hapo hapo. Subiri kwanza nikuonyeshe. Angalia kwenye kisima. Angalia kwenye kisima mo.
Kisima?
Ndio.
Ni yeye, ndiyo, ni yeye mtaalamu, ni mwanangu huyu.
Umeona?
Shikamoo dada. Dada, kwani nimekosea nini? Mbona unanipiga bila hatia?
Kamilimba, punguza ujinga uendelee kuishi. Endeleza ujinga uishie. Siku zote nazi haishindani na jiwe. Wewe utabaki kuwa nazi tu.
Dada, unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Visivyo kuhusu visikushughulishe. Mwanaume ameumbiwa na koromeo, mwanamke ameumbiwa na aiba. Potea pumbavu wewe. Sasa basi, endeleza huo ujinga wako.
Sasa nisikilize nikwambie. Kukusaidia sio kama inashindikana. Kukusaidia inawezekana. Lakini shida iko sehemu moja. Yaani oneyo havina hatari.
Ganga, naomba nisaidie mwanangu aweze kurudi.
Kukusaidia sio kama nashindwa. Kukusaidia naweza. Lakini kitu kimoja, huyu ana nguvu sana. Kwa hiyo kuna mawili. Kuna kufa wewe au kufa yeye. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo sasa wewe hapo ndo chaguo lako. Ukitaka mimi naweza kukusaidia hata sasa hivi.
Jamani mwanangu.
Kukusaidia helo, naweza kukusaidia lakini nimekusaidia dachi. Unaweza kuhimili? Utaweza kuhimili? Yaani kama ukiweza kuhimili haya yote yanaisha. Kwa sababu mimi yote nayaweza.
Oh Panganyika eh, sema Panganyika. Oh Panganyika eh, Panganyika twende. Panganyiko, mama Panganyika eh, wewe Panganyiko. Panganyika twende. Panganyika eh, oh Panganyika we, mama Panganyika eh, Panganyika twende.
Kijino kongoroka. Kijino kongoroka. Kijino kongoroka. Kijino kongoroka. Kijino kongoroka. Kijino kongoroka. Hapo nimefurahi. Leo tuna nyama mpya. Leo tuna nyama mpya. Kula shiba. Natoa onyo ya mara mwisho. Ninapotoa agizo lifanyike kwa wakati. Ninapotoa agizo lifanyike kwa wakati. Samwena, nilikupa maagizo ila hukuyatekeleza. Unachelewesha sana kufanya maamuzi. Sasa hii ni onyo mara mwisho na ni maagizo pia la mara ya mwisho.
Sawa.
Hakikisha binti yako unamuingiza kwenye uchawi. Fanya juu chini, mshawishi kwa mbinu yoyote, mpe nyama ale apoteze fahamu, ili uweze kumshawishi aingie katika kilinge chetu cha uchawi. Kwa maana binti yako ana nyota kali sana, kila tunalolifanya anatuona.
Ni kweli mkuu.
Sasa hakikisha anaingia katika kilinge hiki cha uchawi, kwa maana usipofanya hivyo hakika utakuwa umetuharibia sana, atakuja kutusumbua sana mbeleni, mambo yetu yatavurugika, na katika kijiji hiki tutaathirika sana,
Sawa.
tutapata aibu kubwa sana. Hizi sura zetu mtakosa pa kuzificha, mtakosa kwa sababu yule mimi mwenyewe namuona ana nyota kali sana. Vinginevyo mtoe kafara, ukishindwa lingine narudi kwako. Enara, nifurahisha sana moyo wangu napokuona kijana wangu unafanya maamuzi yaliyo sahihi, unatekeleza kile ninachokuagiza mimi mkuu wako. Nganyaro, umemtoa mwanao kafara na tumekula nyama yake sana kabisa, na ilikuwa imenona na mafuta mazuri. Sasa ili ukamilike uwe gwiji wa magwiji, mchawi wa wachawi, hakuna kiumbe chochote hapa ambaye atakusumbua. Sasa inabidi ukabidhiwe Likami, kwa maana utakapokabidhiwa Likami, hakuna mpumbavu yeyote mshenzi atakayeweza kusumbua. Wanawake wote watakuwa chini yako. Unamuona? Unamuona? Anaogopwa na kila mtu, ni kwa sababu ana nguvu, anajiamini, na ndio maana nikimwagiza kufanya kazi zangu zozote hashindwi, aniangushi na kutegemea. Kingine, Hii tayari nyama yetu. Nyama yetu mpya. Sasa hapa inabudi kurudisha kivuli, mara nyama yetu tayari tushabeba. Wamefanya kazi. Sasa tunarudisha kivuli. Nyama tunayo sisi.
FIFO tugalile FIFO.
Tugegere nyama.
FIFO tugalile FIFO.
Tugegere nyama. Tugegere nyama. Tugegere nyama.
Kisamaki, shika hii nguo. Hii nguo nilikuwa namuona dadangu Enala akitumia kufuta damu ya mwanao Kilingeni usiku wa manane. Ndugu wakigombana, shika jembe ukalime, na wakipatana, shika kapu ukavune. Hapa hakuna mavuno, haya ni mauaji.
Enala mmoja wao, mwanamke tuliyemwamini kama ndugu, kumbe ni chui na amejivisha ngozi ya kondoo.
Kisamaki, magoli hakuna rafiki. Uchawi umewageuza watu kuwa wanyama wa mwituni. Usikurupuke, mtego haunasi mwendo kasi. Kuwa makini Kisamaki.
Kamilimba, nashukuru. Mungu akubariki.
Ubaya sema kweli, aeli aeli, ubaya shetani utaupunga kuliko ubaya jirani unaua.
Dada, mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Enala.
Enala. Basi sogea hata hapa tuzungumze. Nakuomba. Nipe hata kwa sekunde tu tuzungumze hapa, tusogea tu hata hapa. Hapa tu. Na umesogea hapo mamangu, sogea tena basi hapa. Sogea Zuchu eh. Sasa sikiza nikwambie wewe dada. Mwanzo nakupenda. Nakuhitaji, nahitaji tutengeneze future. Alafu mwenyewe una kipini original hujatoboa nini? Sasa nikupe siri. Hakuna mwanamke anayenichanganyaga kama mwenye kipini, na wewe unacho. Yaani hujatoboa, yani kipo original. Naomba unikubalie. Ukiwa na mimi kuna faida utazipata kwenda Katari, Dubai, Saudi Arabia, sehemu tofauti tofauti. Afu nakupa siri, mimi ni mkandarasi wa hapo, ila sipendi kujionyesha, afu wala silingi. Nimekuelewa mtoto.
Soma mume wangu, nisaidie.
Zawadi, mke wa Soba, kwa nini unakaidi maagizo ya wakubwa?
Nganyalo, tuache na amani yetu. Unataka nini kwetu?
Nataka uwe mke wangu kilingeni.
Sasa tubadilishane namba basi.
Wala usijali, mimi hapa sina simu, nitakutafuta.
Sasa wewe unanitafutaje?
Mimi sina nilichokuambia. Nitajua jinsi gani ya kukutafuta. Si upo katika hichi kijiji? Basi usijali.
Nipe nafasi au nikuimbie ili ujue kama mimi ukiniangalia vizuri kama nakuja kwenye Diamond nakataa. Diamond nakataa, ila sipendi kujionyesha mimi yule brother from another mother kitambo.
Hivi nilivyo au nitakavyokuwa. Je, utanipenda hivyo hivyo?
Sikuchezei. Wewe naoa.
Vyovyote nitakavyokuwa.
Yaani naoa, sikuchezei.
Vyovyote nitakavyokuwa.
Vyovyote yani wewe unavyokuangalia una kasoro yoyote, kwa nini nisioe?
Ya kweli ya.
Yaani nimemaliza.
Umemaanisha.
Sikuchezei.
Basi imeisha hiyo. Ah, poa.
Na unatingisha kweli kweli. Unalo. Sasa kwa nini sikuoe? Mimi una kasoro gani mpaka nisikuoe? Ni humu tu. Ah! Jina lako gumu gumu mtoto.
Niwe mimi mchana na usiku Asoba awe kivuli changu. Nyumba iliyojengwa kwa udongo wa makaburi haichelewi kubomoka. Chagua uhai wake ama usafi wako.
Nganyalo, bora nife kuliko kufanya uchafu na shetani kama wewe. Wewe ni shetani Nganyalo.
Oh. Una maneno ya kishujaa na utakufa kweli.
We kaka wewe. Simama kwanza nikwambie kitu. Rudi huku kidogo basi. Sasa hizi kwanza. Hivi we kaka wewe. Kwani huku mgeni eh? Eh? Hujui maisha huku eh? Sina kuuliza wewe.
Kwani dada unanitaka au?
Sio kukutaka. Yaani mimi nimekuuliza hivyo na maana yangu kusema kwani wewe huku ndo umekuja mara ya kwanza huku kijijini huko?
Yaani katika vitu ambavyo nashindwa kuvielewa ni nyinyi wadada weusi. Kwani unanitaka nini wewe dada? Unanitaka kweli wewe? Mimi wewe sio vitu vyangu, nikwambie tu ukweli. Yaani mimi na mwanamke asiyekuwa na kipindi tofauti. Yaani unakuja unanisimamisha. Wewe unanijua mimi wewe? Usipende kushobokea watu. Sisi wanaume wenyewe tushavuka huko kwenye nyinyi.
Vipi Kisamaki?
Kidawa, naomba nisaidie. Nganyalo anataka kuniulia mke wangu.
Kisamaki, mchimba mashimo ya mchana, mwanguka mashimoni usiku. Mwanao hajafa. Amehifadhiwa katika chupa ya kijani.
Chini ya kitanda cha Nganyaro. Ameshamloka katika seva yake ya giza.
Nifanye nini sasa?
Macho ya paka hayaoni mchana, lakini gizani ndipo yanapovuna. Lazima tuvunje chungu kikuu cha kilinge chake.
Sawa, mimi niko tayari.
Sawa, we tangulia nyumbani.
Kione vile. Kifupi, yani mimi ndeti na wewe. Umekosa, nimekosa nini kwa yule mdada? Wewe unaona mwenzako anafaidi sijui kulalia kitambi. Hapa hela ipo. Mimi wewe sikutaki, nikwambie tu ukweli.
Nisikilize nikwambie. Mimi ninakuambia hivi kwa sababu nakupenda. Kukupenda kutoka moyoni, sio kukupenda hivyo unavyofikiria wewe kusema eti mimi nakupenda hivyo unavyojua wewe. Mimi nakufikiria wewe kwamba sasa hivi hapo ulipo hapo kuna haya mawili. Kuna kuondoka wewe au kuondoka hayo makenge hayo.
Ah, kuda dadeki. Kende. Wewe unajua nimezitunza muda gani hizi? Aje kunishika bega au? Afu wewe kuna muda mwingine tumia akili, toka hapa.
Hapo usijifanye unaelewa, wenzio tumejua kila kitu. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja hapa muda mrefu, tunaelewa kila kitu. Kwa sababu wewe unajifanya wewe ndio kidume, haya endelea kupambana na maisha yako. Kama hutaki basi baki hivyo hivyo.
Umalaya tu, mnenda zako huko. Parakaji la kiamu. Yaani wewe vitu vyangu vishakuisha, mtoto una hata shepu. Mwezi anatingisha ndio maana una wivu. Shuba miti wewe. Umalaya tu kuoga. Eti sijui nini mweusi kama mkaa.
Kidawa,
Abe,
Nganyaro ananitaka. Amesema nisipoenda kwake leo basi Asoba hataamka. Nifanye nini? Naogopa kumpoteza mume wangu.
Nganyaro anatumia hofu yako kuvuka kama daraja. Ukiogopa tu unampa pawa. Zawadi, chukua maji haya ukamwagie mumeo kwenye miguu.
Je, akijua si atatuua sote?
Leo ni siku ya 7. Mwagie maji hayo umwone simba aliyoko ndani ya mume wako. Ndege anayeruka mchana usiku lala kwenye kiganja cha mwindaji, lakini mumeo si ndege, ni mwanaume. Mimi naenda Zawadi.
Asante rafiki yangu, nitafanya kila ulichoniambia na imani Mungu yupo pamoja na sisi.
Sawa, fanya kama nilivyokuambia.
Ubaya lele ubaya le, ubaya sema kweli ubaya ye, ubaya lele ubaya ye, ubaya ndugu zangu ubaya, aeli aeli ubaya shetani utaufunga, kuliko ubaya jirani unaua. Aeli ubaya shetani utaufunga, kuliko ubaya jirani unaua. Wewe ubaya welele ubaya ye, ubaya sema kweli ubaya ye, ubaya lele ubaya ye, ubaya ndugu zangu ubaya, aeli ubaya shetani utaufunga.
Aeli ubaya shetani
Leo ni usiku wa mwisho wa giza. Kidole kimoja kivunji chawa, ila kilinge kinavunjwa kwa umoja wa roho. Fina, shika mchanga. Kisamaki, shika ilishoka.
Msifanye chochote mpaka pale nitakapowaambia.
Mimi naogopa. Naona kama vivuli vinatufuatilia.
Usijali. Hapa kote mko salama. Nimeweka ulinzi wa kutosha. Hakuna yoyote atakayetuona hapa. Nganyaro anadhani ana ulinzi wa mwezi mwekundu, lakini hajui mwezi huo ndio unaenda kuteketeza safari yake ya LIKAMI. Hakuna kurudi nyuma. Kisamaki, utaenda na hili shoka njia ya panda. Usiangalie nyuma, kushoto wala kulia. Utalipiga katikati, alafu utarudi nyumbani. Hivyo hivyo, usiangalie kokote. Fina, chukua mchanga uweke katika pembe ya nyumba yako. Na maanisha zote nne. Fanyeni kama nilivyowaambia. Tumeelewana?
Ndio.
Ubaya lele, ubaya le, ubaya sema kweli, ubaya ye, ubaya lele, ubaya ye, ubaya sema kweli, ubaya. Aeli, aeli, ubaya shetani utaupunga, kuliko ubaya jirani unaua. Aeli, ubaya shetani utaupunga, kuliko ubaya jirani unaua.
Mvua ya damu ikinyesha, ardhi haishibi, inameremeta. Nimehaki milango yote ya baraka kwenye huu mtaa. Ukiingia bila password na kugeuza mavumbi bila hata kupepesa kope. Wakiamka ni njozi, asubuhi ni scam kwa vipofu wote wanaotegemea jua. Magore haina mjanja, ila ni mimi hapa Nganyaro. Nganyaro, Nganyaro!